Dakika za mwisho za usajili ikiwa ni siku ya mwisho, lakini pia ikiwa imebakia masaa kadhaa ya dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa. Sasa tetesi zimekuwa nyingi kweli kweli, lakini baadhi ya taarifa zimethibitishwa na wahusika wenyewe. Tutaenda kuangazia usajili ambao umefanywa na klabu ya Simba Sport Club ambao wamemshusha mchezaji raia wa Gambia anayecheza katika eneo la ushambuliaji. Ni nani huyu? Ungana nasi mwanzo hadi mwisho utaweza kumfahamu vizuri ametokea wapi, lakini pia amepita katika vilabu gani mpaka kuibukia viunga vya Msimbazi. Mimi ni Karebo Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa. Karibu sana tuweze kuangazia kuhusiana na kile ambacho Simba Sport Club kimeweza kuoneshwa na kuthibitishwa na klabu ya Simba kumsajili mshambuliaji mpya. Naam, Beni, taarifa zimekuwa nyingi kweli kweli, lakini pia dirisha ni dakika za jioni linaelekea kufungwa. Klabu ya Simba imeweza kumsajili mshambuliaji wa kati, maana yake anapocheza Jean Othos Baleke, Moses Phiri pamoja na John Raphael Bocco. Pameongezewa mtu mwingine ambaye ni raia wa Gambia anaitwa Pa Omar Jobe mwenye umri wa miaka 25. Mchezaji huyu ambaye ameweza kupita klabu yake ya mwisho imekuwa ni Zhenis ya huko Kazakhstan. Ameweza kuwasili Simba. Usajili huu utakuwa na tija kiasi gani Beni kwa takwimu zake na vilabu ambavyo amevipita, pengine anaweza kaisaidia safu ya ushambuliaji ya Simba kuwa bora zaidi kuliko na jinsi ilivyokuwa?
Ya, na nadhani mahitaji ambayo mwalimu Benchika amekuwa akiyazungumza siku zote anapopata nafasi ya kuzungumza kwamba moja kati ya maeneo ambayo sasa hivi yanampa tabu ni eneo la mshambuliaji wa kati ya ambalo kidogo inamnyima magoli kwa kiasi kikubwa.
kushambulia
Ni kweli Simba amekuwa na hiyo shida toka Benchika aje, tofauti na labda alipokuwepo Robertinho, kwamba mastrika ambao wapo Simba kidogo kuna kitu ambacho wanamnyima Benchika, kwamba nawapa falsafa za kushambulia, wao wanafanya vitu ambavyo wao wanavifahamu, wanavisikia wenyewe. Kwamba kina Jean Baleke, Willy Essomba Onana ambaye sometime anacheza ile eneo, nani ambaye anahusika muda mwingine Moses Phiri bado, John Raphael Bocco bado ni wachezaji ambao kwa asilimia kubwa hawaendani na mfumo wa mwalimu ambao anaotaka kwamba timu icheze, timu ifunge, lakini mbali na hapo timu ilinde magoli.
John Raphael Bocco.
Lakini ukitazama ni kweli performance za baadhi ya wachezaji ambao wanacheza mastriker sasa eneo la katikati ambao tunasema ni center striker bado wameshindwa kudeliver kila kitu kwa asilimia 100 kwamba unaweza, ndio maana unakuta Simba kuna mchezo anang'aa mchezaji labda Moses Phiri, akitoka hapo mchezo mechi inayofuata umuone aking'aa kwenye ubora ule ule, anang'aa mchezaji mwingine. Maana yake ni kwamba kumekuwa na kupishana kwa asilimia kubwa kwa performance ya baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wanacheza sasa eneo la ushambuliaji la kati, lakini hata ushambuliaji wa pembeni unaona bado na penyewe kuna changamoto kubwa. Nadhani labda kwa kuchungulia haraka haraka Benchika akapendekeza aje Pa Omar Jobe ambaye kidogo kwa haraka kutokana na experience yake naweza ikamsaidia kwa sababu kacheza sana nje ya sasa kwenye mataifa ambayo anatoka ukanda wa kule za Asia kule Kazakhstan, tumeona kacheza hadi Belarus, kacheza nadhani yes, hadi ukiona hadi Belarus ukiona mchezaji kacheza kwenye mataifa ujue kuna experience nyingine ya ziada ambayo anakuwa ameipata kwenye soka la nini la akija kwenye soka la hapa nyumbani bado ana kitu kingine cha ziada cha kuja kuongeza, japokuwa takwimu zake zinazungumza kwamba muda mrefu sana amekaa bila timu, kwa hiyo amechukua kama free agent.
Naam. Embu tugeukie kauli yake ambayo alizungumza mara baada ya kutamatika kwa mashindano ya Mapinduzi mara baada ya kukosa ubingwa wa kombe lile. Aliweza kuzungumzia washambuliaji wake ambao alikuwa akiwatumia katika michuano ile, Jean Othos Baleke pamoja na Moses Phiri, kwamba walikuwa na ubutu katika eneo lao, na ukiangalia takwimu zao zinaeleza kwamba kila mmoja michezo yote takriban si chini ya mitano ameweza kufunga goli moja. Hicho kitu kinaweza kikawa kimepelekea pengine ujio au usajili wa mshambuliaji huyu raia wa Gambia.
Yes, hicho kitu kinaweza kikapelekea hicho ambacho amekizungumza, kwa sababu mwalimu mwenyewe ndo anatazama madhaifu ya kikosi chake yako wapi. Kama mwenyewe ameyagundua mapema, nadhani hizo kauli amezungumza wakati anakabidhiwa timu. Si umeona? Maana yake kwamba alikuwa anajua baada ya kukaa na timu kwenye mechi mbili tatu aliona madhaifu yako wapi. Ni kweli ni kipindi ambacho Simba walikuwa hawashindi magoli mengi, kwamba wanashinda goli moja tena goli lenyewe linakuja linapatikana dakika za mwisho kabisa. Kwa hiyo changamoto alikuwa ameshaiona kwamba kuna kudrop kwa baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la kushambulia la Simba, kiwango chao kiko chini.
Kwa hiyo panahitajika mtu mwingine ambaye atakuja kutoa challenge mpya ambaye kwa haraka haraka Simba walichungulia wamemuona Omar Jobe ambaye kwa haraka haraka ndo pengine anaweza akaja kuwa tiba ya kile ambacho Benchika anakizungumza kila siku. Kwa hiyo kwa aina ya Simba inavyocheza kwenye eneo la ushambuliaji, nadhani kama performance yake itakuwa iko juu atakuja kuwa msaada wa haraka haraka, japokuwa tunaamini kwamba usajili ni kamari. Unaweza ukasajili mchezaji ambaye yuko bora akaenda kwenye timu fulani akafeli, au kamsajili mchezaji ambaye alikuwa ana takwimu nzuri akaja akakuonyesha kitu.
Okay. Naam, na nimenikumbusha kuna kauli ya mwandishi mmoja hivi mwandamizi wa habari za kimichezo. Yeye anakuambia kwamba kusajili ni swala moja na performance ni swala jingine.
Yeah. Ni swala jingine.
Ni vitu viwili tofauti tofauti. Beni, mchezaji wa namna hii kariba ya hii kujiunga na klabu ya Simba ambayo inahitaji kufanya kitu kunako ligi kuu ya NBC Premier League na CAF Champions League. Ameweza kupita vilabu visivyopungua 7, lakini katika vilabu hivi ameweza kupita Real de Banjul inayoshiriki ligi kuu pale nchini Malawi, lakini pia ameweza kupita ASEC Diambu ambayo ipo pale Senegal.
Senegal.
Mbali na hapo ameweza kucheza Sheikh Jamal ambapo ni timu yake ya tatu nafikiri, na ambayo naam, ambapo aliweza kupewa thank you.
Hii iko Belarus kule.
Lakini baada ya hapo aliweza kucheza klabu moja inayoitwa FC Shekandija ambayo pia alipewa thank you mara baada ya lakini akacheza Struga akaenda kwa mkopo.
Iko huko Belarus huko huko.
Baada ya hapo akajiunga na FC Neman akapewa thank you. Klabu yake ya mwisho ni Zenit ya ambapo na pia alipewa thank you mara
Ya huko Kazakhstan mara mwisho kabisa.
ya Kazakhstan, ambapo kutoka hapo ndo amejiunga na klabu ya Simba. Beni, kuna mashaka na uwezo wake pengine
Mashaka yanaweza akawepo kwa sababu ukiangalia kwenye termination ya mkataba, yani toka mkataba wake uishe, end of contract na Zenit, inasemekana ya Aprili 10 mwaka 2023 ndo mkataba wake ulikuwa unafikia ukingoni.
ya Kazakhstan? Naam.
Sasa tokea hapo kwa mujibu wa Transfer Market, mtandao ambao unahusika sana kuweka profile za wachezaji duniani, unaonesha kwamba baada ya hapo alikuwa ni free agent.
Wote duniani.
Hata hivyo vilabu ulivyovitaja hivyo hakuna, ni nadhani klabu pekee ambayo amesaini mkataba ya kwanza kabisa ya Malawi, lakini vilabu vingine alikuwa akienda kama free agent, yani akiwa huru, akiwa mchezaji huru.
Agent, mchezaji huru.
Kwa hiyo kwa haraka haraka unaona kwamba kuna mashaka na performance yake kwenye vilabu ambavyo anafanyaje amecheza. Kwa hiyo kwa mashaka hayo pengine hatujui alikotoka kwenye ligi ya Kazakhstan, na ligi kama ilivyo ligi yetu kwamba ina timu 16 na timu yake ambayo ametoka Zenit iko nafasi ya 3. Kwa hiyo kama ametoka kwenye ligi ambayo ina challenge ya timu 16 na amefunga bao moja, maana yake ni kwamba amekuja kwenye ligi ambayo na yenyewe ina timu 16 na hatujui timu yake inategemea nini kutoka kwake.
Naam. Okay, kutoka kwake.
Sasa kama wana mategemeo makubwa na yeye, pengine tusubiri, siwe pressure sana kwake, kwa sababu kama tulivyozungumza usajili ni kamari. Labda kule alikotoka ligi ilikuwa kubwa sana, labda pressure ilikuwa kubwa kwa upande wake, na amekuja Simba anaweza kaja kudeliver kitu kikubwa ambacho watu wengi hawatotegemea kutoka kwake, kama akiamua kwamba mimi nilikotoka nimepita sawa, nimekuja Simba, sehemu ambayo tunasema tuna malisho makubwa, lakini ligi yetu tayari kuna ushindani umeongezeka.
Naam.
Je, atakuja kuendana na ushindani wa ligi yetu na ataweza kuendo pressure ambayo iko kwa upande wa Simba kwa hivi sasa kwamba wanahitaji timu ipate matokeo iweze kumaintain nafasi yake ambayo amekuwa akimaintain siku zote kwamba nafasi ya kwanza na kurudisha ubingwa.
Okay.
Hiyo ndio kitu ambacho tunazungumza.
Ambao wamepoteza misimu miwili mfululizo.
Kwa hiyo sisi tusubiri usajili ambao umekuja, pengine anaweza akaja akafufuka ndani ya Simba na akafanya makubwa na maisha mengine akafanyaje yakaendelea.
Kuna kauli moja ambayo huwa unapenda kuitumia, ukiona anapasha beki anatoka beki, ukiona anapasha mshambuliaji anatoka mshambuliaji.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Katika eneo la safu ya ushambuliaji kunako wekundu wa Msimbazi, Jean Otos Baleke pamoja na Moses Phiri Generali, hapo lazima mmoja atoke.
Yeah.
Nani unamuona akienda kung'oka pale Beni kumpisha mshambuliaji huyu mpya?
Moja Baleke. Hapo ni nadhani kuna wawili watapisha. Taarifa za awali zinasema Moses Phiri anaweza akaondoka ndani ya klabu ya Simba
Na inafahamika kabisa Jean Otos Baleke ni mali ya TP Englebert Mazembe, yupo kwa mkopo.
ya TP Mazembe, lakini ya
Jean Otos Moses Phiri General ndo mali halisi ya klabu ya Simba ambaye haipo kwa mkopo nani?
halisi ya klabu ya Simba. Lakini kwa haraka haraka taarifa zinasema anataka kuondoka hata kabla yeye labda kuwepo na hizo rumors za yeye kutaka kuondoka, ni kwamba kulikuwepo na rumors ambazo zilikuwa zinawazungumza kwamba yeye mwenyewe kwanza mchezaji amewasilisha barua kutaka kuondoka ndani ya klabu. Pengine hii inaweza ikawa ni room ya haraka haraka kwamba Simba ameshapata mbadala wake na Wanaweza kumruhusu akaondoka akaenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo labda anaweza akambania kwa sababu unasikia kuna taarifa upande wa pili wanafanyaje, wanamhitaji. Kwa hiyo kama ulivyosema, ukiona anapasha beki atoki golikipa, anatoka beki mwenyewe, kwamba kuna mchezaji lazima atafanyaje, atapisha kwa ajili ya yeye kuna nili kumpa nafasi Jobe, maisha mengine yaendelee.
Atapisha nafasi pale. Okay. Naam, haya ni machache miongoni mwa mengi ambayo tumekuwa tukiangazia, lakini kubwa zaidi tukiangazia dili la usajili wa mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba ambaye ametambulishwa dakika chache zilizopita hii leo. Tumemzungumzia kwa kina vilabu ambavyo amevipita ama alivyovitumikia katika kari yake ya soka mpaka anajiunga na klabu ya Simba. Anaitwa ni Pa Omar Jobe mwenye umri wa miaka 25, tayari ni mwekundu wa Msimbazi. Lastamani huyu ameweza kujiunga katika klabu ya Simba. Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu Benedicto Misana ambaye nilikuwa naye bega kwa bega tukiangazia usajili huu ni kwa namna gani unaweza kusaidia klabu ya Simba katika majira haya ambapo klabu ya Simba ipo katika hatua ya makundi kunako klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ikiwa katika heka heka za kusaka ubingwa, kurejesha ubingwa ambao umepotea takriban misimu miwili mfululizo. Sasa nikukumbushe kitu kimoja, endelea kusubscribe na kutazama video zetu, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo, lakini pia na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.